Kwa majina ninaitwa Mwalimu Tensi Bahati Msiba, ni mkuu wa shule ya sekondari Kwakoko, iko wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Nina mambo matatu makubwa ambayo ninaona faraja kubwa Mheshimiwa Waziri ameyasema. Jambo la kwanza ni swala la uboreshaji wa elimu kupitia miundombinu, mpango wa ujenzi wa vyumba vya madarasa vyenye mfumo wa TEHAMA ni ukombozi mkubwa, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wenye maendeleo makubwa na wanafunzi wetu wengi wa jamii za kawaida hawana uwezo wa kupata elimu hii. Kwa hiyo shule hizi zitakuwa ni mkombozi mkubwa kwa ajili ya wanafunzi wetu na jamii kwa ujumla. Lakini jambo la pili ambalo ninaliona lina faraja kubwa kwetu sisi kama wadau wa elimu ni swala la kupunguza ama kutolazimisha wanafunzi kusoma muda wa ziada. Swala la elimu, elimu haipaswi kuwatenganisha wanafunzi na jamii zao. Muda uliotengwa kwa ajili ya kusoma ni muda muhimu sana, na walimu na wanafunzi wautumie sawasawa, na muda wa wanafunzi kuwa na mapumziko na kuwa na shughuli nyingine za kijamii ni wa msingi sana na wa maana sana. Ajira zetu za sasa si zote zimebezi katika elimu, kwa maana ya elimu ya darasani. Nyingi pia zinataka zione mtu ana tunu gani, ana kipaji gani. Huo muda wa kushughulika na hivyo vitu upo katika ile ratiba nyingine ya muda wa nje ya darasani. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Watu wengi wamefanikiwa katika maisha yao kwa sababu ya kupita katika keria ama njia ile ambayo ndiyo tunu aliyojaliwa. Na elimu hii ya darasani ni njia tu ya kupalilia kile ambacho Mungu ameumba ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo ninapongeza kwa ajili ya hatua hiyo. Lakini jambo la tatu ni swala la kuhakikisha kwamba zile sababu mbalimbali zilizosababisha wanafunzi baadhi wakose kuendelea na masomo sasa wamepewa fursa ya kurudi katika masomo. Hilo kwetu ni faraja kubwa. Wanafunzi wengi wameshindwa kuendelea na masomo au wamekatisha masomo yao, hasa watoto wa kike. Nimefurahi waziri alipo declare kwamba yeye ni mwanaharakati wa haki za wanawake. Kwa hiyo ameonyesha njia, na hili litatupa faraja kubwa kwamba kuna wanafunzi wengi wamekosa fursa za kuendelea na masomo kwa sababu aidha ya kufanya vibaya kwenye mitihani, na tujue mtihani wa darasani hautoshelezi moja kwa moja kupima uwezo wa mtu, kwa sababu mtu anaweza akawa amepitia changamoto kadha wa kadha akashindwa kujibu vizuri mtihani wake. Kwa hiyo anapopewa fursa nyingine itamuwezesha kupitia fursa ile kutimiza malengo yake. Lakini pia wako watoto ambao wamepata ujauzito na wamekatisha masomo yao. Hili nalo ni fursa nyingine na ni ukombozi mkubwa kwa watoto wa kike. Tafiti nyingi zinaendelea kuonyesha kwamba watoto hawa wamepata huu ujauzito sio kwa sababu wamependa wakatishe masomo, lakini ni kwa sababu ya mazingira mbalimbali ambayo yamewakabili na wamejikuta wameingia kwenye changamoto hii. Kwa hiyo hili kwanza litawajengea ujasiri wa kuendelea na masomo yao, lakini kuendelea sasa kutimiza yale malengo yao ambayo yana maana kubwa katika maisha yao na yana mchango mkubwa katika jamii zao. Asante sana.